Habari za wakati huu tena, mpendwa mtazamaji wa Even TV, na leo nakuletea episodi ya pili ya simulizi yetu ya Njia Zisizorudi. Msimuliaji wako ni mimi Kiliwan. Karibu sana. Lakini bado nakuomba usisahau kusubscribe kama ndo kwanza unafuatilia YouTube channel hii. Lakini cha pili, maoni yako, ushauri wako kwenye comment, vyote nitapokea. Karibu sana. Baada ya kutazama katika episodi ya kwanza ya simulizi hii ya Njia Zisizorudi, ambapo tuliishia, Juma alijua moja ya ndoto zake kubwa zaidi ilikuwa kuanzia, lakini hatimaye ndoto ya kweli inahitaji zaidi ya tamaa, inahitaji ujasiri na dunia na watu wakiwa tayari kukujaribu. Na hivi ndivyo mwanzo ilikuwa ni mwanzo tu. Karibu katika episodi ya pili. Nini kitaendelea? Wiki moja baada ya kukutana na Aisha, maisha ya Juma yalianza kuonyesha uso mwingine wa maamuzi magumu, hofu na tamaa. Dunia mara nyingi huwa haikuhusu ndoto zako, bali inajaribu kuona mazingatio yako ni ya kweli. Juma akizungumza kama kawaida yake, nafsi yake ikizungumza ndani kwa ndani. Alijisemea ndani ya moyo wake, na mazungumzo yake na umaskini wake ndani yake yalikuwa kama ifuatavyo: hapa ndipo lazima nipate pesa, si kwa sababu ninataka, bali familia yangu haipati chakula. Lakini kama ningechukua njia fupi, je? Hapo ndipo alipopata Rashidi, rafiki wa zamani, mtu anayejua kila siri ya Juma, lakini pia mtu anayejua jinsi ya kutumia tamaa. Rashidi kwa sauti yenye kumhamasisha na kaujanja kadogo, hapo umekwama Juma, lakini mimi nina njia rahisi ya kupata pesa nyingi kwa muda mfupi. Nadhani unajua sipaswi kusema hapana. Juma akajaribu kushikilia morali ya Rashidi, kisha akamwambia, Rashidi, sipendi njia fupi, si sahihi. Tunajua hilo. Rashidi kwa kicheko kidogo, sauti yake ikitoa hisia za hatari, akamwambia, kwa kweli sahihi. Dunia hii haina sahihi na siyo sahihi. Dunia ni wanyama wanaokula au walalamikaji wanaokufa. Fikiria familia yako, fikiria Aisha, wote wanahitaji wewe kuwa na nguvu. Juma alikosa jibu la moja kwa moja. Kila neno la Rashidi lilimchoma moyoni kama moto. Rafiki au adui? Mchango wa tamaa na dhahabu ulianza kuunda mipaka, mipaka ambayo Juma angeona itakayobadilisha maisha yake. Juma kwa sauti ya ndani kama kawaida, akishughulika na hofu, akijisemea, hii haiko sawa, lakini familia yangu na Aisha, lazima nifanye kitu, lazima. Na mara sauti ya Aisha akiongea naye kwenye simu, mwendo wa chini wa mvua. Aisha akimwambia Juma, Juma, ningependa tukutane, nahisi una mzigo mkubwa, lakini tafadhali usichukue njia ambayo hautaki, ninaogopa. Juma akamwambia Aisha, ninaogopa pia, Aisha. Lakini pia najua kuwa ukikosa kujaribu hakuna kitakachotokea. Na sasa lazima nione. Na hivyo Juma alianza safari ya ndoto iliyo na kivuli. Kila hatua ya Rashidi ilionekana kuwa ndoto ya haraka, lakini Juma alianza kuona giza lake la ndani linapanda. Rashidi akimshika Juma kwa bega kwa sauti ya siri sana. Leo tutaingia kwenye ulimwengu mpya, rafiki. Sasa utaona pesa haikuishi kwa hofu. Leo tutafanya historia au hatutakuwa chochote. Juma akamjibu kwa hesabu za ndani, sauti yenye mchanganyiko wa hofu na matumaini. Ndiyo, lakini nitajaribu kuhakikisha hatutapoteza maadili yetu. Hapana dhahabu ya giza inaweza kufunika mwanga wa kweli. Lakini mara zote ulimwengu ulio nje ulikuwa mkali. Kila hatua ya Rashidi ilikuwa ni jaribio la kuona hali ya ujasiri na maadili ya Juma. Kila hatua ilikuja na tahadhari: polisi, wizi, wivu na hasira za wale waliopoteza mapenzi au fedha zao. Mara ikasikika sauti ya polisi wakipiga simu, kelele za vurugu sokoni. Juma akificha sauti yake. Rashidi, unajua inaweza kwenda vibaya. Rashidi alicheka kidogo, sauti yenye uchungu na hisia za hatari. Ndiyo, lakini bila hatari hakuna giza lililoangazwa. Sasa ni hatua ya kwanza. Tafadhali, tafadhali, tafadhali ufuate. Na kwa wakati huo Juma alijua rafiki au adui mara nyingi hutambui mpaka giza linapokuja. Lakini ndoto ya familia yake na ya Aisha ilikuwa nguvu ambayo ilimfanya asimame. Sauti ya mvua ikiacha ndege wakiruka ruka tena, mwanga wa jua unaanza kuangaza taratibu. Hii ilikuwa ni kuanzia safari ambayo ingemfunua maadili yake, hofu yake na hatimaye maisha yake halisi. Dunia inajaribu kumfanya afanye vibaya, lakini Juma alikuwa tayari kujua hakuna njia rahisi kwa maisha ya kweli. Episodi ya pili tunafikia tamati, lakini bado funzo linabaki kwako katika episodi hii ya pili. Si kila rafiki ana nia njema, lakini ujasiri wa ndoto na familia unaweza kuwa taa ya kuelekeza njia. Mwisho wa episodi ya pili ya simulizi hii ya Njia Zisizorudi. Msimuliaji wako mimi ni Kiliwan. Tukutane katika episodi ya tatu.